Karibu tena mtazamaji, unazidi kupokea taarifa za NTV Mashinani. Dunia ya sasa inapoendelea kukabiliwa na changamoto na madhara ya mabadiliko ya tabianchi, katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Makueni, wakaazi wanaendeleza shughuli za uchimbaji haramu wa mchanga. Hata baada ya serikali ya kaunti ya Makueni kuweka sheria za kuzuia shughuli hiyo, baadhi ya wakaazi wanaiomba serikali kuingilia kati ili kusitisha uchimbaji huo. Maeneo yanayoathirika zaidi ni pamoja na Kavwese, Marwa na Kimakiu, jinsi anavyotueleza mwanahabari wetu Brian Nzioki.
Shughuli hii imechangia pakubwa ongezeko la mifugo pamoja na tabia ambazo hazistahili katika jamii.
Maji imekuwa adimu sana huku juu ya hii changarawe. Ikibebwa tulikuwa tunachota maji. Sasa sand level ikiteremka chini, maji yameenda. Tunateseka sana, hakuna boreholes za serikali huku. Sasa inakuwa tunatembea long distance kutafuta maji ambayo inakuwa ni 4 to 5 kilometers ama to 7 kilometers tukitafuta maji ambayo inatutesa sana.
Watu wengi wa kutoka Mombasa Road na wengine wa huku nyumbani wanachukua ongo ili kuuza changarawe tukiwa tumelala usiku, wanaingia wanachukua changarawe na alafu wanatuibia mbuzi na ng'ombe. Tuko na thibitisho ya watu wengi juu huku mbuzi zimeibiwa na watu wa changarawe, na tuko na shida nyingi sana juu wakibeba changarawe, sisi tuko na shida ya maji juu changarawe ndio inaleta maji huku kwa mto, na sisi tuko na shida nyingi sana mpaka hata tumehama kuhusu hiyo changarawe, wanachota na maji inakuja inabeba land, tunaachwa tu tukiwa tunateseka huku.
Kwa wale vijana ambao wamehusika katika huu uchotaji wa changarawe, wengi wao wamekuwa wakora, wengi wao wamekuwa wahuni, wameingia hata kwa dawa za kulevya, na wengi wao hata wanaacha shule na wanatoroka na wanazidi kuendeleza wizi huku, kwa sababu uchotaji wa changarawe unaendelezwa wakiholela holela. Kwa hivyo hawa vijana watafutiwe na county government kazi ya kufanya, na tunataka wale ambao wanataka kusoma warudi shuleni ili wajifaidi.
Wakazi hawa wa Kima wamekosa matumaini kutokana na athari za uchotaji wa mchanga kwenye mto huu, sasa wakiomba serikali kuweza kuingilia kati ili kuweza kupiga marufuku uchotaji wa mchanga kwenye mito hapa kaunti ya Makueni. Makala ya NTV Mashinani kutoka Kima, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni. Mie ni Nzioki Brian.